Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mimi Mars. Mimi Mars bwana, baada ya kuona watu wengi sana wameweza kulalamika kwamba bwana, kwa nini hajaweza kuendelea kuigiza kwenye Jua Kali, ameweza kutolea ufafanuzi kwa sababu alikuwaga kimya toka siku nyingi sana. Alikuwaga kimya toka siku nyingi sana. Alikuwa watu wengi wanataka azungumze bwana, kwa nini hajaweza kurudi kuendelea kuigiza kwenye Jua Kali. Nafasi yake ya Maria sasa hivi imechukuliwa na Elizabeth Michael, tamthilia ya Jua Kali. Naona bwana. Sasa hapa ameweza kuposti hii video, hebu tumsikilize akizungumza. Lakini pia hapa naona mastani wengi wamekuja kucomment kwenye comment section, Romy Jones, Vanessa Mdee, Lamata, nani huyo, watu wengi by the way wamekuja hapa, MC Garabi, Dora, lakini pia nani huyu, Damian So, Love wa Jua Kali, lakini pia nani huyu, hapa naona kiukweli watu ni wengi, Sarafina na watu kadha wa kadha. Hebu tumsikilize hapo.
Hi Masat, mambo vipi? Mko poa? Sasa leo nimekuja kuwaeleza vitu vichache tu kuhusu mimi hapa na ajali niliyopata. Kwanza kabisa, hamtaniona tena kwenye Jua Kali kama Maria, lakini nimefurahi sana kuweza kuwa mmoja wa timu ya Jua Kali na Lamata Village. Kwa kweli nimeenjoy sana kuigiza kama Maria na nimeenjoy sana kuona upendo wenu na support yenu imekuwa ni kitu kikubwa kwangu na kimenisaidia hata mimi kuendelea kukua katika uigizaji. Lakini tangia nimepata ajali yangu niliweza kupata matatizo ya kichwa na akili pia, na hiyo bado kama nilivyowaambia naendelea kupona kidogo kidogo. Kwa katika vitu ambavyo daktari wameniambia kabisa hautakii kazi ambayo inatumia nguvu nyingi na muda mwingi sana, uigizaji hilo la kwanza. Kwa hiyo kwa sasa bado muda huo sijapewa kuweza kurudi. Nimeruhusiwa kurudi kwenye mziki na UMC na utangazaji wa bidhaa zingine, lakini kwenye uigizaji kidogo bado pause. Kwa hiyo Jua Kali wangenisubiria mimi mpaka nifike pause kabisa, wangewaharibia story kabisa. So nashukuru sana kwamba imeweza kupatikana mtu mwingine wa kuweza kucheza Maria na muweze kuendelea Jua Kali, na ninawashukuru sana sana sana, nawapenda mno. Tutaonana series inayofuata. Hi Masat, mambo vipi? Mko poa? Sasa leo nimekuja kuwaeleza vitu vichache tu kuhusu mimi hapa na ajali niliyopata. Kwanza kabisa, hamtaniona tena kwenye Jua Kali kama Maria, lakini nimefurahi sana kuweza kuwa mmoja wa timu ya Jua Kali na Lamata Village. Kwa kweli nimeenjoy sana kuigiza kama Maria na nimeenjoy sana kuona upendo wenu na support yenu imekuwa ni kitu kikubwa kwangu na kimenisaidia hata mimi kuendelea kukua katika uigizaji. Lakini tangia nimepata ajali yangu niliweza kupata matatizo ya kichwa na akili pia, na hiyo bado kama nilivyowaambia naendelea kupona kidogo kidogo. Kwa katika vitu ambavyo daktari wameniambia kabisa hautakii kazi ambayo inatumia nguvu nyingi na muda mwingi sana, uigizaji hilo la kwanza. Kwa hiyo kwa sasa bado muda huo sijapewa kuweza kurudi. Nimeruhusiwa kurudi kwenye mziki na UMC na utangazaji wa bidhaa zingine, lakini kwenye uigizaji kidogo bado pause. Kwa hiyo Jua Kali wangenisubiria mimi mpaka nifike pause kabisa, wangewaharibia story kabisa. So nashukuru sana kwamba imeweza kupatikana mtu mwingine wa kuweza kucheza Maria na muweze kuendelea Jua Kali, na ninawashukuru sana sana sana, nawapenda mno. Tutaonana series inayofuata.
So kama ambavyo tumetoka kumsikia, akaja akaandika kwamba nimeona nijibu maswali yenu kwa sababu yamekuwa ni mengi mno na nakuwa naumia kuona watu wangu hamna majibu kamili, na kusema ukweli sikuwa tayari kuongelea hali yangu kwa undani zaidi, lakini nawapenda mno na sipendi kuona mnakuwa na mawazo mengi sana mbalimbali. Kwa hiyo kwenye hii video nimeweza kuwaelezea japo kidogo. Anasema hope mtanielewa na mtakuwa na amani. Anasema Till I Die iko available on all digital platforms. So manake hiyo ni wimbo wake mpya ambao unaitwa Till I Die.
So hapa Lamatalea akaja kuweka emoji ya love na kumshukuru. Akaja akasema we love you Lamata. Maria, hii series iishe jamani. Anasema kwamba Lulu hajafiti kabisa, sura ngumu na kachachuka kabisa. Anasema mara mia ungemchukua Karini wa Gardner. Manake alikuwa hapa anamzungumzia yule Malkia Karini, au sio? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba bora angemuua aseme alitoa mimba kafa. Tukalia msiba yakaisha kuliko anavyoipeleka sasa hivi kiukweli. Jua kali haina radha tena. Sijaangalia tangu wamuweke Lulu kukaa kakaa kicharuko sana. Yakaja akasema kwamba bora hata tunge msubiri aisee. Kwa sababu kwamba ya Maria alikuwa mpole, mtumishi wa Mungu, but matendo yake ya kushangaza, lakini huyu kakaa kama shangingi fulani hivyo wa Magomeni. Yakaja akasema kweli kabisa aisee. Yaani mimi mwenyewe nampenda Lulu lakini sio hiyo karakta aliyopewa. Yakaja akasema Lulu kachangamka sana, hanogi. Anasema kwamba apotee tu, sawa mama nani. Yakaja akasema pia kwamba dada yangu Lamatalea, kuna kitu utakuwa hujaweka sawa, labda uangalie wapi umekosea. Jamani, kuanza kwenye kwamba kuanzia kwenye Naila, Bili, Wi Maria ndo umenikomesha kabisa kiukweli, sina nguvu kabisa tena ya kufuatilia hiyo tamthilia. Anasema kwamba yani hujali watu kabisa. Anasema kwamba kujali watu ni muhimu sana. Hapo Maria akasema ajali imesababisha, mbona anaimba anafanya mengine? Hapana bwana, mimi sielewi hapa, bora siri ziishe tu. Yakaja akasema kwamba mziki na kuigiza kipi kinatumia nguvu? Tunamtaka Maria wetu, msitupangie bwana. Yakaja akasema kwamba unafanya kazi ya kwamba unafanya kazi ya kufanya tuzidi kuichukia tamthilia ya Jua Kali. Alafu hapa unaleta unafiki wa kucomment makopakopa Lamata. Hivi anakusaidia nini? Mwanzo tulikupenda ila kwa sasa tunakuona kama mnafiki tu. Na sio kuwa kwamba na sio kuwa anaumwa kama alivyosema. Kafanya hivyo kwa sababu hajataka kuendelea kuzomewa mitandaoni. Anasema kwamba ila kiukweli Lamata unaboa sana. Yakaja akasema pia kwamba turudishie Maria wetu please. Yani Lamata bwana, hata mkifanya naye kazi taratibu taratibu mpaka pale atakapo gangamara vizuri. Anasema Lulu hajafiti kabisa eneo la Maria, yani bora hata mumweke Menina. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? For the first time nimemuona Lulu ni mwigizaji mzuri na namkubali sana na namfuatilia sana, ila sura ya kipole Lulu hana. Na kingine kutengeneza uhalisia wa Maria bado kabisa. Angalia siku ya mwanzo alivyoingia, asiseme kwa kumchukia, ila no uhalisia wa Maria. Yakaja akasema kwamba hiyo sababu haijaturidhisha. Anasema kuna kanamna, ila sisi kuja kumwamini bonge yeyote tena hapana. Ise jua kali limetuakia mashabiki. Yakaja akasema pia kwamba siangalii tena ile siku ya kwanza tu Maria mpya. Anasema mimi mwenyewe niliacha kabisa kuifuatilia. Yakaja akasema wakati mwingine ukitaka kufanya jambo omba ushauri kwa mashabiki, maana wao ndo wanaangalia mnachokifanya kuliko nyie kujichukulia tu maamuzi. Yakaja akasema Lamata, bora ungemweka hata Vanessa yule wa kwenye report, au mimi nitafaa, sio kwamba au mimi nitafaa, lakini sio Lulu na ule ufupi wake wala hata jafaa. Kwa maana yake huyo boy acha nimwangalie, anasema kwamba yeye pia angefaa. Sura yake okay. Yeye anasema angefaa, ya mimi sioni kama angefaa. Haya bwana.